Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Gold Sound Music. Leo nataka nikueleweshe au nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukamake gospel beat ambayo ina sound perfect, ina sound clear na ina sound for vibe. So namna gani au base gani ambazo zinaweza zikakupa mziki ambao una sound clear? Siku zote nazungumzia selection ya sample, kwamba ukiselect sample ambazo zina sound quality basi pia unapata mziki ambao uta sound quality zaidi. So kitu ambacho nataka nikuonyeshe ni project ambayo nilikuwa naifanya na nimeamua nikuonyeshe namna gani ambavyo au vitu gani ambavyo nimevipiga kwenye project ili viweze kukusaidia kupata clear sound ya gospel. So kitu cha kwanza ambacho nilikifanya, nilipiga kiki yangu ambayo ina sound for 4 step kama hivi. Kwanza nizime metronome. Yeah. Kitu cha pili nikapiga snap kama rim shot. Yeah, nilitumia snap kama rim shot ikawa ina sound hivi. Yeah. Kitu cha tatu pia niliongeza snap nyingine kwa ajili ya kuweka au kuifanya snap yangu iweze kujaa ili ifeel au ikae kwenye place ile ambayo nilikuwa naitaka ya rim shot, maana sikuwa sitaki nitumie rim shot wala snare. So nikaweka snap nyingine kwa ajili ya kufanya iwe strong zaidi. Kwa hiyo nikiziunga zote mbili zina sound, yeah, zinakuwa strong zaidi. Nikaja kuweka bonga, yeah. Nikaja kuweka tumba, yeah, na nyingine ambayo iko ina sound ya kwanza, ya pili, yeah. Kwa nikaja kuweka shakers, yeah, nikaja kuweka na raw konga, raw bonga, yeah, like that. Yeah, simple. Kwa ujumla drums zangu zina sound hivi kwa ujumla, na pia usahau kujua kwamba nilipiga kwenye tempo ya 98, 98 ndio tempo ya beat ambayo hii na kuonyesha nilipiga hapo. So kwa ujumla drums zangu zina sound kama yeah, zilikuwa zina, yani tuseme zimekaa ki afro fulani hivi. Yeah, so nikaja kupiga kwenye upande wa melody. Kwenye upande wa melody, cha kwanza nilianza na chords ambao nilipiga kwenye C, yeah, C, hii ni C major. Nikaja kutranspose, yeah, ni C major lakini nilitranspose, so chords ikawa ina sound kama hivi. Yeah, ni C major, mizunguko kama jinsi ambavyo unaiona ni 1 4 5 1 1 4 5 1. Yeah, kwa wale ambao wanapiga kwenye kinanda, so unaweza ukashika 1 4 4 5 1. Yeah, so kitu kama hicho. Nikaja kupiga bass, kitu cha pili ambacho nilipiga kwenye melody. Yeah, ni bass ambayo ina sound vizuri, nika VST fulani hivi kadogo, lakini kana bass fulani hivi ambayo ina sound like gospel. So kama utakahitaji, nimeweka link hapo chini kwenye maelekezo, so unaweza ukaenda kui-download hii plugin for free kabisa. Yeah, nimeiweka hapo chini kwenye maelekezo, so unaweza ukaidownload, ukaclick hiyo link ukaidownload hii plugin. Ni bass fulani hivi ambayo ina sound amazing amazing amazing. Nikaja kupiga melody nyingine ambayo Ilitoka kwenye hii plugin. Kama pia unahitaji unaweza ukanicheki. Ni plugin fulani hivi. Ya plugin fulani hivi na sound amazing sana. So nilipiga kitu ambacho kina sound hivi. Ya, utaenda kukisikiliza kwenye beat kimesoundije au kwenye melody zote zimesoundije. Nikaja kupiga kitu kingine ambacho ni parts ambazo zimeenda kuweka feelings kwenye beat yangu, kujaza beat yangu, kuifanya beat yangu emotionality zaidi. So ina sound hivi. Yeah. Sweet part. Yeah, like that. So amazing, so amazing, so amazing. Ni pad ambayo nilitoa kwenye plugin ya ndani ya FL. Nadhani wengi mnaijua hii plugin kama jinsi ambavyo naiona. Inaitwa Organ. Yeah, hii plugin inaitwa Organ, so unaweza ukaifind kwenye FL yako na ukaipata. Iko na pad nyingi na ambazo zina sound very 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 nice. Nikaja kupiga kitu kingine ambacho kimetoka kwenye Purity ambayo ni karimba, ambayo pia ina sound kama hivi. Ya, kwenye upande wa melody zangu mpaka hapo nakuwa nimemaliza. So melody zangu zote kwa ujumla zina sound kama hivi. Wow, so amazing, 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 amazing. Yeah. Na kwenye upande wa mastering nimeweka distortion ambao ni Blood Fruit Blood Overdrive kuifanya beat yangu isikae kinyonge, yani inipe vibe muda ambao nakuwa napiga, nipate feelings, nipate maana nikizima hii Blood Overdrive kama jinsi ambavyo naona nikizima beat inakaa fulani hivi, unaona kama haijajaa. Nikiwasha beat inakuja inakuwa inasikika very nice, very stereo. So kitu hicho ambacho nilikifanya. Pia kwenye drums niliweka vitu viwili. Kitu cha kwanza niliweka transition kwenye basi ya drums kuifanya drums zangu zi sound nice. Cha pili nikaja kuweka sound good ambayo ni distortion kuifanya drums yangu yaendelee kuwa warm zaidi. So nikimute hizi mbili drums zangu zinakuwa zina sound. Yeah, nikiziwasha hizi mbili drums zangu zinakuwa zina sound so clear and amazing drums. So beat yangu kwa ujumla ina sound kama hivi jinsi ambavyo naisikia. Yeah, mimi nikukumbushe tu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video. Naitwa Black Star Music TZ, producer from Ngolo Sound Music. Sina cha ziada. Nikutakia usikilizaji mwema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vyangu. Ciao.